Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na hewani hapa niko na mchambuzi wa mambo mbalimbali ya kisiasa, ulimwengu unavyoenda, Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Bwana Isaya Mwakilembe.
Kuna swala moja nitaka tuliangalie leo kwamba Marekani inawagharimu na kuwagharimu kwenyewe ni kwa sababu ya ushetani ambao wamekuwa wakiuendekeza siku zote, na wameshangaa hasa kwenye huu mgogoro wa Urusi na Ukraine, namna ambavyo miezi 4 tunaenda miezi 5 sasa ya vita vinavyoendelea hapo, lakini Mrusi harudi nyuma, hateteleki.
Mm. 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 Mm.
Na pale Ukraine anapigana na nchi zaidi ya 40, sio Ukraine tu peke yake.
Mm. Mm.
Lakini tumeona ni namna gani ambavyo sasa majeshi ya NATO na wao wameanza kuona kuna umuhimu wa kutrain wanajeshi wao ili waende wakapigane vita vya ardhini, kwa sababu wamewekeza zaidi huko angani.
Mm.
Matokeo yake ndio sasa wamemshangaa Mrusi sana. Lakini pia kwa ajili ya ushetani wao wa utoaji mimba, hasa kama mataifa ya Marekani, lakini tunaona pia ushoga.
Mm.
Sidhani kama unaweza ukapeleka mashoga waende wakapigane, na kwenye utawala huu wa Biden, rais wa 46, tumeona namna alivyotambua au watu wote wa makundi haya yote.
Mm.
Sasa ili unaliongeleaje?
Asante sana Mwakilembe. Niseme kwamba unajua Ukraine kwanza ni taifa dogo kuliko watu wanaofikiria. Ukraine ni taifa dogo na ni taifa la juzi tu ambalo kwa umri wa Ukraine hawana hata miaka 100 tangu kuanzishwa kwake.
Mhm.
Taifa hilo lilianzishwa mwaka 1917. Kwa maana yake ni kwamba nyuma ya hapo hatukuwahi kuwa taifa la Ukraine nyuma ya hapo.
Mm.
Na maeneo haya ambayo Urusi anayapigania kwa kwamba Ukraine mashariki na kusini kule yalikuwa ni majimbo ya Urusi hapo kabla.
Mm.
Ni majimbo ya Urusi ambayo Ukraine alipewa mwaka 1917 kwa sababu ya ukaribu na udugu wa mataifa hayo alipewa. Kwa hiyo hayakuwa yake kwa asili.
Mhm.
Kwa hiyo Urusi anapigania kile ambacho kilicho chake. Ndio maana unakuta wale watu wenzetu wale Warusi wana morali, wana mzuka, wana jazba, kwa sababu ile ni ardhi yao. Na ndio maana sio kwamba ni ardhi yao, ndio maana unakuta ile eneo wanalifahamu fika, wanafahamu wapite wapi, wazunguke wapi.
Mhm.
Na ndio maana unakuta wanajeshi wa Ukraine mara nyingi wamekuwa wakizungukwa kila saa, wanazungukwa tu, wanatekwa, kwa sababu wale watu sio wageni, wanafahamu wale maeneo vizuri sana. Hiyo ni moja ya sababu ya kwanza.
Mhm.
Lakini kwa moja nyingine ni kwamba Marekani na washirika wake, maana kwamba Canada na Ufaransa, Ujerumani na Uingereza walimiscalculate ama walipiga mahesabu yao vibaya. Yani wameokota joka, kwa maana kwamba ukiamini, ukiangalia wazi kwamba wanamtia hasira Urusi. Urusi anatumia nguvu kubwa sana kwa sababu anajua pale hapigani na Ukraine peke yake, anapigana na mataifa zaidi ya 40 kama ulivyosema.
Mhm.
Kwa hiyo nguvu ambayo anatumia Urusi anampiga Ukraine, lakini Urusi kumpiga Ukraine ni kwamba anamwadhibu na Marekani pia.
Mhm.
Umeona? Kwa sababu kipigo ambacho inapigwa pale sio tu kwamba anaadhibiwa Ukraine, anaadhibiwa mpaka Marekani, wanaadhibiwa mpaka washirika wake.
Okay. Mhm.
Umeona? Ndio maana wamesema kwamba NATO kwenye mkutano wao wa G7 ambao umefanyika Hispania na kule Ujerumani, wamesema kwamba kuanzia sasa na kuendelea Umoja wa Ulaya haupo salama na tishio kubwa, tishio kwao ni uwepo wa Urusi. Sio, unaelewa? Lakini kwa sababu Urusi huo amekuwa akimchokonoa kwa maana kunasema ni kwamba Mwakilembe, kuna msemo unasema hivi, Waswahili wanasema chokochoko mchokonoe pweza ya walimwengu hautayaweza.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa sababu ukiangalia ni kwamba wanamchokonoa. Sasa ameibuka sasa, amekuwa maana alikuwa yuko chini kidogo. Jamani, njooni tuongee tuyamalize, wamuelewi. Tuongee tuyamalize, hii sehemu ya kwangu, tuyaongee tuyamalize. Haya majimbo wamejitenga 2017 ni majimbo yangu, tuongee tuyamalize, hawamuelewi. Sasa wamemchokonoa.
Mm.
Marekani ndio mtu wa kwanza kuvunja mkataba wa Urusi, mkataba ambao ulisainiwa mwaka 1991 na 97 kwamba ndio tunakubali mataifa yote yajitenge, lakini wasije kamwe kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO, kwa sababu kitendo cha Mataifa ya Ulaya Mashariki kujiunga na NATO ni mwiba ubavuni mwa Urusi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kinachotokea sasa hivi ni kwamba anatembeza kibao, anatembeza kichapo, sio tu anamwadhibu Zelensky, anawaadhibu pia na Marekani, na amewaadhibu vya kutosha. Na kipindi hiki Mwakilembe ni kwamba unaona Marekani naye anaporomoka, yupo katika hali mbaya sana, katika hali mbaya sana.
Mhm.
Na taifa lote ambalo limekiuka na limeacha misingi ya kibinadamu na kiutu lazima liadhibiwe. Kwa sababu gani? Umeacha misingi ya kiutu, umeacha misingi ya kibinadamu, lazima uadhibiwe. Sasa adhabu ambayo anatoa pale Urusi ni adhabu ambayo ni kamili, iliyokamilika. Wanapaswa kuadhibiwa, kwa sababu ukiangalia Marekani mpaka sasa hivi anaogopa kuingia vitani. Ataingiaje vitani Marekani? Kwa sababu aina ya jeshi la Urusi na Marekani ni tofauti.
Mm.
Wamarekani hawa ndo walikimbia Afghanistan, wamekaa miaka 21 pale, wamekimbia, wamekufa zaidi ya 5,800 wa Marekani pale Afghanistan kwa muda miaka 21. Wameacha magari, wameacha madege, wamekimbia vita. Umeona? Sasa aina ya jeshi la Urusi na wazungu ni tofauti. Warusi ni tofauti.
Mm.
Huwezi kufananisha wanajeshi wa Urusi na wanajeshi wa Marekani, tofauti kabisa. Na kama wanabisha waingie pale ardhini. Umeona? Kwa sababu huyu wanafahamu vizuri, wanajua kabisa jeshi la Urusi ardhini halifai.
Mm.
Yaani mzungu mweke pembeni.
Mhm.
Siku atakaporogwa, siku kutoka kujua ubora wa jeshi la Urusi, warogwe siku moja waingie pale. Warogwe tu, wajichanganye, waingie hapo kwenye ardhi ya hapo Ukraine hapo, warogwe waone watakavyochinjwa kama kuku. Kwa sababu jeshi la Urusi washapikwa, wamepikwa vizuri, wameiva na wana uzoefu wa jeshi la ardhini.
Mm.
Hawa watu Mwakilembe walipigana vita mwaka 1695 wakashinda, wakapigana vita mwaka 1700 enzi za huyu nani Peter the Great, wakashinda, wakapigana vita mwaka 1812 na Bonaparte aliyekuwa anaogopwa Ulaya.
Mhm.
Bonaparte aliogopwa Ulaya, lakini alivyoenda Urusi akashindwa. Umeona, Urusi wamepigana vita mwaka 1904 na 5 na Japan, Russian Japanese War.
Mm.
Umeona, Urusi kapigana vita mwaka 1917 na manyang'au wao ndani ya nchi yao wakashinda. Urusi ndo aliyemtoa, watu wafahamu tu kwamba Urusi huyu ndo aliyemtoa Adolf Hitler madarakani, lakini Uingereza alimshindwa Hitler, Ufaransa alimshindwa Hitler, Marekani alimshinda Hitler.
Mhm.
Urusi ndo ameenda kumtoa Adolf Hitler 945, akamfukuza, Hitler akapotea mpaka leo hajulikani alipo. Kwa hiyo ni watu ambao wana uzoefu. Haya, Ukraine wana uzoefu gani? Ukraine hawana uzoefu wowote jeshini. Sio maneno Mwakilembe.
Mhm.
Hawajawahi pigana vita vyovyote. Umeona, ni jeshi changa, ni nchi changa, kwa sababu wanabebwa bebwa, wanapewa misaada na Marekani.
Mm. Mm.
Misaada pekee yake haitoshi. Shida sio misaada, shida je, wanajeshi wana uzoefu?
Mhm.
Washaipigana vita wanajeshi wako? Wanajua mbinu za kivita, wanajua propaganda za kivita, wana morali na mzuka wa kivita.
Mhm.
Jeshi la kwenda lina morali. Sasa wewe jiulize, tangu Marekani ameanza kusupport Ukraine, wamefanikiwa wapi?
Mhm.
Wamefanikiwa wapi? Na Marekani anasema kwamba katika vikosi vya wanajeshi wa Ukraine 300 wanapoingia vitani na Urusi, wanaotoka salama na wanajeshi 30 tu. Rekodi zimeonyesha leo kwamba kati ya wanajeshi 500 wanapoingia vitani na wanajeshi wa Urusi wanajeshi 500 wanaotoka salama pale na wanajeshi 30 mpaka 40.
Eh.
Wengi wote mnakuwa mbaki chini, wamekufa.
Mm.
Umeona? Katika mji wa Mariupol huko, katika mji wa Severodonetsk, wanajeshi karibia 1000 waliingia vitani pale. Umeona?
Mhm.
Lakini umetoka wanajeshi 150 tu, wengine wote walijua tujua hata wamekimbilia wapi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia vita sio tu kupewa support, si misaada. Mimi namshangaa Zelensky anaomba misaada. Unataka usaidiwe nini?
Mhm.
Unataka upewe nini? Usaidiweje kwanza? Na nimesikia taarifa zingine kwamba huenda Umoja wa Ulaya unafikiria kumbadilisha Zelensky, kumuondoa madarakani. Unafikiria kwa sababu umoja wanafikiria mkuu, nimesoma mahali kwamba Umoja wa Ulaya wazungu hawa wanafikiria huyu jamaa kama sisi tumuondoe madarakani huyu, tumweke mtu mwingine hapa.
Tena kwa sababu wanamuona amefeli.
Umeona? Wanafikiria ameshafeli, hana ujanja, ameshafeli. Wewe huwezi unaimba misaada, misaada, nisaidiwe. Kama mtu analalamika utafikiri mke wa balozi. Sasa haiwezekani rais analalamika mwanzo mwisho, kila mwaka, kila mwezi, kila mwezi, nisaidieni. Kaongea na NATO, nisaidieni. Kaongea na G7, nisaidieni. Kaongea na Umoja wa Ulaya, nisaidieni. Akaongea na Marekani, nisaidieni. Kaongea na Afrika, nisaidieni. Wewe ni rais?
Mm.
Wewe ni rais au ni ombaomba?
Kwamba so wanawaza kwamba huenda zile hela ambazo zinapewa kwa kule Ukraine, huenda zile hela zinaangukia na mikono ya watu ambao ni wabaya, rushwa.
Mm.
Kwani Mwakilembe mpaka sasa hivi kwa nini hajakubaliwa?
Mhm.
Hivi Mwakilembe unajua kwa nini hajakubaliwa?
Hapana.
Ukraine hajakubaliwa kwa sababu ana hati chafu ya rushwa.
Mm.
Ili uunganishwe, uungwe katika umoja wa kujami wa NATO, lazima uwe na mikono misafi, kusiwe na rushwa, haki za binadamu, ni serikali iwe ni safi kabisa, utawala bora lazima.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Ukraine ni moja ya nchi ambayo ina utawala wa hovyo barani Ulaya.
Mhm.
Usiona kuna mapinduzi Ulaya, lakini mapinduzi yametokea Ukraine sio mara moja.
Kweli.
Vita vya wenyewe kwa yeye Ukraine hapo mwaka 2014 walimpindua rais wao Victor.
Eh.
Wakamuondoa madarakani.
Victor Yanukovych.
Victor Yanukovych na sio vita tu.
Yeah. Mhm.
Ile nchi haijatulia.
Mhm.
Sasa mara nyingi wamesema ni ngumu sana kumkubali Ukraine kuingia NATO au Umoja wa Ulaya.
Mm.
Ile ni rahisi kuikubalia Finland na Sweden.
Mm.
Ile nchi imechafuka. Sasa hizo hela zinazopelekwa zinaenda wapi?
Mhm.
Hizo silaha zinaenda wapi? Umeona? Na ndio maana mtu mshasiri ni kwamba amechukua, wanafikiria kwamba huyu jamaa, kwa nini huyu jamaa abadilishwe awekwe mtu mwingine hapa?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu na wamemshauri kwamba wewe cha msingi sasa hivi bwana Zelensky kubali matokeo, kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba bwana Mwakilembe kwamba huyo Zelensky hata kaa, hata afanyeje, hata ampe msaada gani, hata wamsaidie mambo ya uchawi, uchawi, akafanyie matambiko, hata wamwekee mkono kichwani, hawezi rudisha majimbo ambayo yameshachukuliwa na Urusi, hawezi rudisha mpaka sasa hivi tunavyo, hawezi rudisha.
Mm. Na Urusi sasa hivi anayajenga.
Na Urusi anazidi kufagia tu. Kwa hiyo utafiti mmoja kwamba hawezi rudisha, hana jeshi hilo, hana wanajeshi ambao wamekomaa, ambao wameshiba, ambao wanaweza wakaingia wakakombea, hawawezi sana rudisha, yameshakwenda, yamekwenda milele.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanasema kwamba hawezi, kwa hiyo watampa msaada ndio, lakini atawezea wapi?
Mm.
Hivyo vikosi viko wapi?
Mhm.
Zaidi ya kuua watu wake wenyewe. Maana nasikia hawa wanajeshi wa Ukraine wakiwa wanashindwa, wanaiba mali, wanaiba magari, wanavunja benki, wanaiba, wanaondoka na wanasepa na kijiji.
Mm.
Ni wezi wakubwa, wana njaa, vibaraka, manyang'au. Hawa ndo magaidi wenyewe sasa. Hawa ndo magaidi wenyewe. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba huyu jamaa hawezi. Kumbuka sasa hivi unasema kwamba asilimia 95 mpaka 97 ya eneo lote la Donbass limeshachukuliwa, liko chini ya Urusi.
Mm. Mm.
Na kuna bado mchakato unafanyika, kuna mambo yanafanyika kwamba yaani benki zitakuwa ni za Urusi, shule zitakuwa ni za Urusi, miundombinu yote ni Urusi. Mpaka sasa hivi internet inasoma Moscow.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Kwa hiyo wanaweza kubeza, yaani mpaka umeweza watoto walimu waanze ile lugha ya Kiukraine imepigwa chini. Sasa hivi lugha inayotumika ni ya Kirusi.
Mm.
Passport za Urusi, magari yanapigwa chapa za Urusi. Sasa wewe utachukua wapi na wapi?
Mm.
Ni ngumu. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba ukiangalia ni kwamba huyu jamaa ameshashindwa.
Mhm. Ndiyo.
Ameshashindwa. Turudi kwenye issue ya huyo Marekani, mambo ya mimba hayo, mimba.
Mm. Mm.
John Kissinger aliwashauri wa Marekani ujinga.
Mm.
John Kissinger aliwashauri wa Marekani ujinga.
Ndiyo.
Akawaambia kwamba oh, jamani, watu ni wengi duniani, tunatakiwa tupunguze idadi ya watu duniani.
Mhm.
Unapunguza idadi ya watu duniani?
Mm.
Nani ambaye amewaambia tuko wengi? Tuko wengi kivipi?
Mhm.
Huo wingi wao wameuona wapi? Mwaka 1950 walikuwa wanasema oh, tuko wengi duniani, tupunguze idadi ya watu.
Mm.
Walifikiria Wamarekani wao ni wengi, wana wingi gani sasa wale? Sasa hivi wako milioni 333 Wamarekani hao.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Lakini wanawake wako milioni 166. Hao ni wanawake peke yake.
Mm.
Na katika wanawake hao kuna wazee, wanaume wako wangapi?
Mhm.
Kuna wanaume sasa hapo? Hakuna wanaume hapo. Kama mko milioni 363, wanawake wako milioni 166.
Mm.
Kuna wanaume wako wapi?
Mhm.
Hakuna wanaume. Manake angalia pia katika wanaume wanaobaki kuna mashoga humo humo ndani, kuna wazee humo humo ndani, watu wako jela humo humo ndani, wanaume wako wapi?
Mm. Mhm.
Kwa kinachoonekana ni kwamba uzalishaji umepungua ndani ya Marekani kwa kiwango kikubwa.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Ni watu milioni 3.7 ambao wanafanya kazi viwandani. Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo uzalishaji mapaji umepungua kwa kiwango kikubwa.
Umeona? Na mambo hayo yote wameyatengeneza wao wenyewe. Sera ambayo wakaja nayo ni kwamba eti ili kupunguza idadi ya watu dunia, sababu wanasema ardhi ni ndogo, watu watakuja kuwa wengi baadaye, rasilimali zitakuwa ni ndogo.
Mm. Mhm.
Nani amesema?
Mhm.
Wakaanza mambo yao ya ajabu, mambo yao ya kishetani, wakatunga sheria kwamba mwanamke mwenye mimba chini ya miezi 3 haruhusiwi kutoa.
Mm.
Umeona? Na Wamarekani wengi hawataki kuzaa, wanaogopa majukumu. Umeona? Wanapenda starehe tu, waishi maisha mazuri, wale bata wazunguke duniani, basi hawataki kuzaa. Hawajui kwamba kumbe uchumi ni watu.
Mm.
Yaani wewe huwezi sema una uchumi mkubwa kama huna watu. Sasa mimi unaona kwamba Mwakilembe ni hivi, sasa hivi Marekani inaporomoka.
Mm.
Watu hawaelewi Marekani sasa hivi inaanguka kwa kasi ya kimbunga. Hali ni mbaya mno nchini Marekani.
Mm.
Uzalishaji umepungua viwandani. Mbona hivi tunavyoongea? Ndio maana hawawezi kushindana na China tena.
Mm.
Una wanawake milioni 166. Unashindana na nchi ambayo ina wanaume wengi kuliko nchi yako. Sababu China, Mwakilembe, China ndio taifa ambayo inaongoza kuwa na wanaume wengi duniani.
Mhm. Mm.
India ina wanaume wengi duniani kuliko, kwani wanaume ni wengi kuliko wanawake India. Umeona? Na China hivyo hivyo. Ukiondoa China na India, tunabaki sisi hapa wanawake ni wengi. Lakini ukichukua China na India, wanaume ni wengi kuliko wanawake.
Mhm.
Umeona? Sasa kwa nini China wanafanikiwa? Kwa sababu wana nguvu kazi, wana labor force, wana watu wengi ambao wanafanya kazi ambao ni wanaume. Umeona? Sasa mziki ulikuwa sasa hivi mambo ya kwa mwaka Mwakilembe nchini Marekani, kwa mwaka inaonekana wazi kwamba wanawake zaidi ya milioni 30 wanatoa mimba kwa mwaka mmoja tu.
Mm. Mm. Milioni 30.
Milioni 30 wanawake milioni 30 wanatoa mimba ule mwaka mmoja tu.
Ehe.
Wamekuwa wameua viumbe milioni 30.
Kwa hiyo ukimaanisha kuwa kwa miaka 5 wanakuwa wameua watu milioni 150.
Wangefika mbali na unaona kwamba eti uhuru gani mnaua watu?
Mm.
Ile taifa ni taifa la kishetani. Ndio maana alisema hivi, Minister Louis Farrakhan alisema hivi, America is a synagogue of a Satan.
Mhm.
Kwa jamaa mmoja alisema hivi, America is a beautiful cesspool. Kwamba America ni dustbin, kwa nje ni nzuri, ndani uchafu.
Mhm.
Dustbin ya kutupia takataka ile, kwa nje huko inapendeza, ndani umejaa mauchafu huko ndani.
Mm.
Ndio Marekani jinsi ilivyo.
Mhm.
Umeona? Sasa imefika sehemu sasa hawana watu tena.
Ndio.
Kuna aging problem. Tatizo la umri ni kubwa.
Mm.
Wakapiga mahesabu ifikapo mwaka 2050 hawana watu tena.
Ndio.
Ndio maana nikasema mwanzo kwamba hawa watu, hii sera ya kufuta utoaji mimba wangetakiwa waifanye, waimplement miaka 2000 ili ifikapo mwaka 2025 wawe na kizazi ni miaka 25, vijana ambao wangesaidia kujenga Marekani.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi hawana watu tena kujenga Marekani.
Mm.
Na hii sera sasa hivi inafanyika na sio majimbo yote, ni majimbo ambayo 13 tu.
Mhm. Ndio.
Na kesi hii imeamuliwa na Mahakama Kuu ya Marekani. Kesi hii ilipelekwa mahakamani kipindi cha Trump.
Mm.
Watu wakahoji, bwana, inakuwaje?
Mhm.
Tunakwama, tunafeli, tunaanguka, hatuwezi songa mbele sababu hatuna watu wenye nguvu, tunaua vipaji, tunapoteza nguvu kazi. Inakuwaje? Kesi wameshinda juzi, ndo majimbo 13 hakuna kutoa mimba. Pateni mimba kwenu huko au mtolee mimba ndani kwenu, hamna kutoa mimba.
Mm.
Sasa madhara ni makubwa kwamba Marekani wamegundua kwamba ifikapo 2050 watakuwa sio Marekani tena, wala chochote, hawana watu, watu wengi ni wazee, vijana ni wachache, uzalishaji hakuna.
Mm. Mm.
Ndipo tunakuelekea. Kwa hiyo wameshaona mbele, lakini wamechelewa. Kwa hiyo wakae sawa ni mpaka ifikapo 2070 huko na 80, kipindi Mchina yuko juu.
Mm.
Mwakilembe, naona muda nimeongea sana.
Mimi ninakushukuru sana ndugu yangu. Basi ni hilo nilitaka kidogo hapo tuweze kupata ufahamu kidogo kuhusiana na hilo.
Ndio.
Kwa mimi ni kushukuru, lakini nitakurudia tena kwa maongezi mengine kwa sababu bado tupo sana hapo hapo Ukraine na Urusi na huo mgogoro unaoendelea hapo.
Ndio. Asante sana.
Haya, nakushukuru, uwe na wakati mwema.
Asante. Asante sana Mwakilembe.
Asante sana.